Mungu anavyotaka.
That's what God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 19:5
So read for us Matthew 19,
mpaka 6.
5 to 6,
Twende tuwaoze hawa.
so that we solemnize them.
Hapo unakuja kupata maonyo.
So we are coming to get the warnings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuja kupata maonyo, unaenda nyumbani na maagizo.
We come to get the warnings. Then we go home with the warning and instructions.
Kukitokea neno huko mbele, unakumbuka yale yalikuwa kineno.
If anything happens, then you remember what was spoken.
Ukitokea neno huko mbele, unakumbuka yale yalikuwa kineno.
If anything happens, you remember what was uttered.
Unatengeza njia zako, yanakufanya yale urudi chini, upate nguvu za kuweza kurudi chini.
And then you amend your ways. That will make you be calm so that you have the strength to calm down.
Hayakutii nguvu upande juu, yanakutia nguvu kushuka chini.
It doesn't strengthen you to ascend. It strengthens you so that you descend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee.
Read for us.
Tusomee.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
And said, For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So then, they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let not man put asunder.
Anasema kwa sababu hiyo mtu ataacha baba na mama yake,
He says, because of that, one will forsake the father and mother and go together with the wife, and the two of them, they shall be one flesh.
aambatane na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
They are no longer two, but one body.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
So whoever combined them, then man should not put asunder.
Mwanadamu asiwatenganishe.
No man should put asunder.
Msichana ni macho ya huyo mumewe, mvulana ni macho ya huyo mkewe.
A girl is the eyes of the husband, and the man is the eye of the wife.
Yeye anaangalia huyu mtu amenioa,
So you see, this one has married you.
ana mawazo ya watu wa kwao.
Does he have thoughts of one thing?
Anaona vile amepona sasa.
Or he sees that he's now well?
Mvulana naye anaangalia msichana huko kwao, ana umuhimu nako.
And the boy also is looking at the girl in their home place. Is she important?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao walikuwa na waza ataolewa lini atoke hapa nyumbani.
Or she was thinking, when is she going to get married and leave the home?
Wanitamani hapo, wanengoje hata wachoke.
She really wanted and desired. And they waited and waited.
Maana unaona mama anakusumbua
Because you saw the mother is bothering you.
na wewe unataka baraka.
And you want blessings.
Uweze kupata baraka kule unakoenda.
You cannot be blessed wherever you're going to.
Baraka unatoka nayo kule utokako mpaka kule uendako.
Blessings, you come out to them wherever you come from until where you go to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatoka nayo kule utokako mpaka kule uendako.
You come out with wherever you come from, wherever you're going to.
Sasa mpaka utoke na maneno mazuri hapa nyumbani kwenu,
So it's until you live with good tidings at your home place to your father and mother, you live with good things and go with them wherever you're going to.
toka kwa baba na mama, utoke na maneno mazuri hapa, uende nayo kule uendako. Ndipo kule sasa utaenda kurithi yale mema.
That's when where you are, you're going to inherit the good.